Kwa majina mimi naitwa Wickliffe, mkaaji wa hapa Mukuru kwa Reuben, tena mbunge wa bunge hili la Mukuru kwa Reuben. Number one, kitu nataka kusema hapa, Kenya ile freedom ambao tuko nayo Kenya hii huwezi linganisha na nchi zingine ziko East Africa, kwa sababu Kenya inaonekana kuwa superpower kwa East Africa. Reason being, sisi tumeendelea kisheria, kiuchumi, kisiasa, kila sekta tumeendelea. Huwezi anza kulinganisha Kenya na Tanzania. Tanzania hata hawajielewi, ni kama anaangalia Tanzania tunafaa tuende kule tuwacolonize. Ile serikali ambayo tutaweka 2027 ambayo si ya kupaka wanafiki kama wale Tanzania na Uganda ambao wanakandamiza uhuru wa vyombo vya habari, wanakandamiza wanaharakati. Hao tunataka tutume kule watu kutoka hapa Kenya wakuwe kama missionaries, mimi nikiwemo mmoja wao, tuende kule tuwacolonize. Alafu mimi pia naomba ambao serikali ambayo itakuja 2027 hapa Kenya tuweke scholarships za kutosha. Kama watashindwa hiyo kazi mimi waniweka kule kwa Ministry of Education, mimi nisimamia mambo ya scholarship, nipeleke scholarship mingi Tanzania na Uganda, ndio tuwaleta hapa Kenya, tusponsor wale wanafunzi wakuja Kenya wajifunze mambo ya siasa, political science, wajifunze mambo ya sheria, ndio wapeleke waende warudi kule kwao watengeneze nchi yao, walete mageuzi. Kwa sababu hivi majuzi nimeona watu wetu wanateswa kule Tanzania kwa sababu wanapeleka mwangaza kule. Kwa hivyo ni makosa kwa mtu yeyote kulinganisha Kenya na Tanzania ama na Uganda. Sisi tuko mbele, tuko mbele kila kitu. Even our currency ambayo tunatumia hapa Kenya is superior in East Africa. Huwezi kulinganisha nchi zingine. Mwisho nimalizie, nimesikia wetu hapa nikizungumzia mambo ya Mheshimiwa Rais. Kwa ile freedom anasema tuko na freedom. Tunafika mpaka mahali ambapo rais wetu kwa ajili mengine. Mimi nasema hayo maneno rais zingatia, kwa sababu wananchi tena wanaona rika yao. Huyu ndio mpaka anaweza kutoka kule juu akuje kubishana mimi hapa chini. Mimi sijachaguliwa, lakini anaweza kuja kubishana mimi. Kwa hivyo rais ajue kwamba yeye ni president, ajore ile mpaka yeye afai kubishana na MP, afai kubishana na mtu ambaye ako chini ya level yake. Akisikia mwananchi akilalamika, si kumkandamiza. Asikize hiyo mwananchi anasema nini, atekeleze. Mtu hawezi lalamika bure. Kwa hivyo nimemalizia hapo.